Mambo mambo, hope mko poa, mko poa. Yes, watu wangu, since Trump ameingia hakuna watu wamefurahia kwa Wakenya kama wale polisi wako Haiti. I know some are watching and one day watai watch video zangu, but hao majamaa saizi wanapiga magoti, wanaambia Mungu asanti. Hao wasi wameshukuru God sana kwa Trump kuingia kuwa president US. And also is also a big win for all religions na mostly Wakristo wenye wako US, ni big win kwao. Unajua Trump, hii Republican na wana believe na do you as long as you do it peacefully and you do it godly ways, it's okay. But if you do anything ungodly na kinyume na venye inafaa, utakuwa na shida. So kwangu I think it's a big win for hizi vita zinaendelea duniani and vitu tu mob, mostly wala majamaa wako Haiti, kwa sababu hiyo kitu ilikuwa set na hiyo regime yenye inatoka. Alright, now you know. Alright, watu wangu, video ya leo sikuwa meant kuifanya, lakini ni kitu tu nilipata mahali, kaambiwa mahali, tukiongea tu na majamaa hapa wenye wanajua vitu za hapa sana. And of course venye niliwaambia YouTube yangu inakuanga naongea zile vitu zenye watu wapati chance ya kusikia nini inaendelea hapa, so mi take advantage nikisikia kitu inaweza saidia watu wetu naweka hapa, sio? And nilisikia kitu na of course nikaambia msee nitaweka kwa YouTube kwa sababu yeye anajua kwa gava hapa, so na yeye anajua nafanyanga YouTube na of course sifanyi anything against sheria yao, but mi yangu ni awareness tu kwa watu wetu. Okay, so video ya leo ilikuwa about watu wangu nishaiwaambia about amnesty na nimetaja amnesty more than three times kwa video zangu. So this time round amnesty wameongezea, I think a period of I think over one month, eh? Si, nitauliza vizuri, siko sure, but kuna wenye wanajua, but it's over one month. Na reason imeongezewa ni kwa sababu gava hapa ina believe na kupea watu chance, na venye niliwaambia hii nchi is the only peaceful country yenye mtu yote anaweza access. Like hii nchi ina accommodate kila mtu duniani kutoka place yote, isipokuwa hizi nchi kidogo kidogo zenye wameanza kuban. So traffic sahii imeongezeka sana, and also of course hawataki kuweka wale watu wafai kuwa hapa. Okay, don't get me wrong, but si kila mtu mwenye anafaa kuwa hapa and they know that. Intel leo niliwaambia iko juu sana, nchi si kubwa, nchi ni ndogo. So saizi since it's November, so many people are coming back, investors also pia wana come. Weather sahii ndio the best, so sahii wawezi taka mtu ana mess mess hapa na security na yes na vitu kama overstay. So on of course wana believe wale watu wako overstay ndo wanafanya vitu na vitu mbaya mbaya. Okay, so topic ama ile kitu imefanya na make video leo ni ile kiuliza, tunaona watu wenye wako affected sana, wenye wako wameingia overstay. Of course mimi naulizanga watu wa kwetu. Believe it, aliniambia ni madem, aliniambia there's so many women wenye wako wameingia overstay. Kuna madem wengi sana wamekaa hapa even 2 years plus, okay, hadi wengine 5 years na wajaitaka kutoka, hawana job, hawana papers. I don't know kama walitupa ama walipoteza, I don't know, but kama unajijua mahali huko, jitokeza, saa is the best time. Enda tu jipeane na watakuclear, alafu watakutoa kama itakuwa. Of course niliwaambia kwa video yangu kama ushaikuwa na tu issue hapa hapa na rent, na ushaikuwa na issue na hizi ma bank credit cards and all this, hiyo itakuwa na punishment yake tofauti, lakini ya hii ya kuwa overstay hiyo wataku off and wataweza kukudeport. Okay, so kitu ya pili, Reason na make hii video, watu wangu, niliwaambia kwa video yangu ingine hapo that ndugu zetu kutoka Western pale Nigeria wame nini, ban yao imekuwa lifted, so wameanza kukuja hapa huku UAE. And kwa video yangu pia ingine nishai mention nikawaambia hawa jamaa, unaona venye sisi wa Kenya tuko so hard working mazi, watu wengi wajui ni venye watu huonyeshani hapa, like guys here are working really hard and watu wanapiga 10 hours, 12 hours shift, wengine wanapiga up to 16 hours hapa hapa. Watu ni wa hard working sana, na unfortunately wengi wao ile hard work yao it doesn't pay according to ile manpower wanaweka. But wale ndugu zetu waamini hiyo, wanaamini wao na shortcut. Alright, so in order kwa wao ku make it vile wanataka, lazima wa involve watu wengine ili waweze ku execute hizo mission zao, na target yao inakuanga watu wetu, mademu wetu. Nikiongea na few of majamaa wetu kutoka Western, na si sahi, since kitambo, na watu wengi sana wanajuanga hivi, they know, walikam ku realize mademu wetu ni rahisi sana yeye kumhonga na do. Okay, as long as anapata ya rahisi, ako ready ku compromise for anything. Okay, so nishai mention pia kwa video yangu nikawambia sheria hapa manze yukata mbele na nyuma, ijalishi. Hakuna karau wameenda training ya inaitangwa aje sasa, emotion intelligence kama hapa. Polisi hapa anakupatanga tu vizuri, umetulia, nakwambia naweza ongea naye kidogo manze, and that could be the last time unaonekana hapo ama utawahi sikika hapa. Wapendi madrama hapa. Hapa uliza mtu mwenye ashaikuwa kwa situation yenye mtu anashikwa na polisi, mostly hapa Dubai. Like hawa say unaweza shikwa na watu wasijue nini inaendelea. Ushikwe na mnapiga mastori, kwanza anakuitanga habibi, twende hivi, hadi anakuuliza unataka, unapenda karak, unapenda nini, mwene mkipiga tu story alafu boom, wewe utaisikika tena. Third, kuna makosa ingine watu hufanya, sasa wanakushika, wanaangalia, wanaona huyu msee hata tukimrudisha nchi yao, huyu msee ni shida tu, hawezi saidika, na huyu msee ni troublemaker. Wanakuweka ndani kidogo, halafu wanakuachilia. Mnakumbuka ile story ya Belgium ya wakitest maugonjwa kule Congo? Walikuwa wanashika zile nyani, wanazidunga kitu, alafu wanaziachilia, then they'll watch them, wata set macameras kule juu, wanaziwatch venye zina behave. Wakiona zinalemewa, wakinini, wana test hizo madawa so that wanaweza kuzileta kwa watu. That's exactly yenye happenianga watu wengine hapa. Najua sijaisema hii kitu na maybe kuna mwenye anawatch hii kitu hajaisikia kitu kama hii, but ina happen, yes. Anakuweka tu pale, unapewa kenye unapewa, alafu wewe unatoka kidogo kidogo. Oh, alikuwa ameketi tu pale akalala, alikuwa amejiekelea tu pale kwa bed hakuamka. Oh, alianza kutapika, ni hivyo. Mnamkimbiza pale, mnaambia sasa nyinyi fanyeni kwa consul, mchangiane, mrudisha mwili huko kwenu. Okay? Okay. So kwa wale watu wanajipata kwa makosa kama hizo, be very careful. Na hii video sana nataka kuongelesha warembo wetu sana. Please. Ile kitu ilikuleta hapo, unakumbuka ile time ukiboard flight unasema manze naenda Dubai, manze kufanya job nijitume. Please, usichange, jitume na utafika mahali. Kwenye ulianzia si kwenye utakuwa. Bidii yako ndio ita determine. Okay? So, sisemi wale ndugu zetu wote ni wabaya, but try sana sana watu wangu kujitenga na wao, okay, for some time. Do you. Alafu Wakenya hapa tushikane sana kwa sababu kuna mtu ashainiambia mi napenda wao kwa sababu wao ni roho safi, kwa sababu sisi Wakenya tunachukiana. Si wote, but unasema si wote wabaya, lakini wale watu wenye unashikana nao kazi zenye wanafanya hata huwezi sema. Kuna mtu unamuuliza beshte yako anafanya kazi gani, anasema ah, sijuangi, naendesha gari kubwa, naendesha Lamborghini 1.4M, Dirham. Anafanya kazi gani? Ah, no. Yani best yako kabisa. Be very careful. Okay? Akishikwa huwezi achwa. Akishikwa pia umeshikwa pia. So be very careful watu wangu, na nirudie tena venye nimeanza hii video, amnesty imeongezewa. Wamepeana another one plus month. So wherever you are, sometimes usifight sana ati hey, I know one day one time nitakuwa clear, nitapata papers nini. Sometimes maybe it wasn't meant ati hapa ndo uta make it. Okay? So jipeane tu pale, enda tu kwa polisi yote hapa, sema mi nimeinua mikono, nimekuwa hapa for this time and naomba tu mi mnirudishe tu kwetu, na watakusikiza. Hao majamaa husikiza. That's the difference between hao majamaa na wakwetu. Wao wanasikiza sana na wanajua kusoma. Niliwaambia wasi intelligence yao iko juu sana, so hata ukiongea naye na kusikiza, mwambie mi sitaki vita, sitaki anything, please, nataka tu kurudi kwetu. So watu wangu warembo kwenye huko, a big number yenye imetolewa, nyinyi ndo mko overstay wengi, si majamaa. So that's it for today. Na kama unawatch video na unajua kuna mtu fulani mahali ya overstay, watu wangu, try share na wao, na is the high time waambie waache hii vita ya kushinda ukipigana na polisi hapa na pale. Huwezi toka hii time juu utashikwa. Huwezi ishi building juu unajua utashikwa. Unaishi hivi paka na panya is too much. Alright? God bless sana na kila kitu kitakuwa poa. Alright? Usiache, never stop fighting and hata ukirudi home still you can do something. At least umegain experience hapa nje, umemeet different people from different nations na umeweza kulearn vitu mingi sana. So ukienda kule home jirekebishe na rekebisha wengine. Alright? Thank you so much. God bless sana. And one day you never know.